Idara ya uhamiaji mkoa wa Kagera imeendelea na majukumu yake ya kawaida kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Mnamo tarehe 13 siku ya Jumanne, ofisi ya uhamiaji ya Bukoba, maafisa wetu walipokuwa katika doria na misako ya wahamiaji haramu, waliweza kuwakamata wahamiaji haramu 17, miongoni mwao wakiwa Warundi 15 na Wanyarwanda wawili. Wanyarwanda hawa wote wanaume watu wazima. Hawa Warundi 15 kulikuwa na wanawake wawili watu wazima na mwanaume mmoja, na walikuwa na watoto 11. Watoto hawa wako katika umri wa miaka 2, mtoto mdogo, lakini mkubwa ana umri wa miaka 17. Lakini kitu cha ajabu katika hawa watoto, huyu mmoja mwenye umri wa miaka 17 alikuwa na mtoto na yeye ndo huyu mwenye mtoto wa miaka 2. Kwa hiyo tuliwakamata tukaanza kuwachambua ili tuone wale ambao tunaweza tukawafikisha mahakamani na wengine hawa watoto na mama zao ufanyike utaratibu mwingine wa kuwaondosha nchini, kwa sababu hawa hawafikishwi, hawawezi kupelekwa mahakamani kulingana na sheria zetu kwa kuwa wako chini ya miaka 18. Hawa wahamiaji haramu wamekamatwa wilaya ya Bukoba vijijini. Walikuwa wanajishughulisha na mambo ya kilimo, walikuwa vibarua wanafanya huko mambo ya kilimo. Kwa hiyo tumewakamata, tuko nao hapo ofisini, na taratibu za kuwafikisha mahakamani wale watakaofikishwa mahakamani zinaendelea, na wale ambao wataonekana umri wao ni mdogo hawezi kwenda mahakamani tutawaondoa nchini kulingana na taratibu zetu. Toe wito kwa wananchi kuepuka kuwa na watu ambao hawawajui, hasa watu ambao wanasadikika kwamba ni watu wa kutoka nje ya nchi, kwamba hili jambo ni kinyume cha sheria na ni kosa. Kwa hiyo wananchi wetu tunatoa wito kwamba wasijihusishe na kuchukua watu kutoka nje kwa ajili ya kufanya vibarua, na wazingatie sheria kwamba ni kosa kumweka mtu ndani kwake ambaye sio raia, kwamba atakapopatikana ni kosa kubwa, kifungo chake ni miaka 20 na faini yake ni zaidi ya milioni 20 iwapo atakutwa ana mtu ambaye ni mhamiaji haramu nyumbani kwake.